TV.
Asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Ni siku nyingine tunakutana hapa kukuletea uchambuzi wa kina kuhusu mambo mbalimbali. Jana tumeshuhudia moja ya mechi nzuri, Azam Football Club akipoteza goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Kuna vitu vingi ambavyo kwenda kutazama kutokana na mchezo wenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Azam amepoteza kutokana na kutunza wachezaji. Nini ambacho kiufundi kilitokea? Kwangu mimi Azam wamepoteza kwa sababu wamefungwa mchezo wenyewe, walizidiwa kimbinu, kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars ni moja ya timu ambayo ilikuja vizuri sana. Ilikuja na mpango kazi mzuri ambao unaweza ukawapa matokeo mazuri, kwa sababu hata ukiangalia kikosi cha Azam the way ambavyo kilianza sio kikosi ambacho unaweza ukasema walikuwa wanatunza wachezaji. Kwanza ya golikipa Zubel Foba, lakini angalia Lusajo Mwaikenda kulia, Pascal Msindo kushoto, katikati Landry Zuzo pamoja na Yoro Diaby ni walinzi ambao wamekuwa wakicheza muda mrefu. Nenda juu ya haya zaidi pamoja na James Akaminko, juu yake Faisal, moja ya timu ambayo ndio imekuwa kila siku ikicheza. Shekina Diakite peke yake ndio unaweza ukasema ingizo jipya, nao sio mchezaji mbovu kiasi hiko, lakini angalia winga kushoto Idnado mbele na Sol Saduni. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa imekamilika sana, ndio timu ambayo mara nyingi imekuwa ikicheza. Sasa Singida Black Stars ukiangalia wakina baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri, wameendelea kupata nafasi kwenye timu yao. Ni mechi nzuri ambayo tumeshuhudia. Kitu ambacho nakiona zaidi, Singida Black Stars wana timu ambayo wanaweza kushindana. Mtu kama Elvis Rupia mfungaji wa goli ameanzia benchi, lakini angalia Damaro Camara, mmoja wa wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa pia, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameanzia benchi. Kwa ni mechi ambayo ilitokana na kila mtu anaweza akasema kile ambacho anakiona, lakini kwangu mimi nilichokuwa nakiona ni ubora zaidi. Ubora wa Singida Black Stars ulikuwa mkubwa zaidi kuliko Azam. Ndio maana ukiangalia Azam kwa kiasi kikubwa walizidiwa. Unapokuwa na wachezaji kama Yahya Zaidi, unapokuwa na wachezaji kama James Akaminko, unapokuwa na wachezaji kama Faisal Salum, siku zote yuko ndo kikosi chako cha kwanza. Lakini kwenye sehemu ya pili ni ile ambayo unaangalia mpinzani yupo nani? Yupo Joseph Asbada, tunasema Josephat Asubada, mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini kwenye timu yupo Jonathan Sowah, mchezaji ambaye anahitaji walinzi wawili watatu waweze kumkaba. Ukimuondoa Jonathan Sowah, mtu kama Marouf Tchakei yupo kwenye timu, afa kwenye bench, kwenye eneo la kiungo yupo Kwame Kiekie. Kwenye bench unamkuta mtu kama namzungumzia moja kati ya viungo wazuri kabisa Damaro Camara. Wana timu, yani ukiangalia ni timu ambayo imekamilika, timu ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo Azam hiki ambacho amekipata msimu huu ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa na kiwango kizuri kuliko sasa hivi. Na jana naangalia mazingira ambayo ya kupata goli lenyewe, walipiga mpira Azam akaupoteza, pasi moja tu ya Kwame Kiekie akapiga mpira mrefu ambao ulimkuta Elvis Falanga Rupia ambaye alipata muda mrefu sana ku dribble mpira kuangalia nini ambacho kinafuata. Kweli akaenda akapiga mpira mzuri ambao akaangalia kwanza, anaangalia kushoto, anaenda anaangalia kulia, anaenda anaangalia kushoto. Kwa alikuwa na option nyingi za kupiga. Kwa hiyo goli aliyofunga, yes, ni jitihada zake binafsi, tunampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Lakini hii na unaweza ukalaumu pia uzembe wa mabeki kwamba walichelewa kumark aliponing'inia kwenye kichwa, nasema mchezaji kama Yoro Diaby, nani ambaye alikuwa karibu. Kwa hiyo na magoli kama yale unaweza ukalaumu wapinzani au unaweza ukalaumu Azam, lakini transition ndio inataka vile kwamba mnapopata mpira akili ya kwanza inapaswa kuwa kushambulia, na hiyo iko ndio kitu ambacho Azam walikifanya. Kwa hiyo mimi nawapongeza Singida Black Stars kwa kile ambacho wamekifanya kwamba mpata mpira hawakutaka kulembalemba sana, hawakutaka kukaa nao. Tumeshuhudia moja ya mechi nzuri, Azam amefanya mashambulizi mengi, lakini umakini ulikosekana kwenye eneo la mwisho. Watengeza nafasi nyingi kidogo ambazo za kufunga hawakuweza kuzitumia. Singida pia alitengeneza nafasi nyingi za kufunga hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona ni ligi imekuwa nzuri, yoyote yule anaweza akashinda kwenye mazingira yoyote. Hapa sasa hivi tunapozungumza, tofauti ya alama moja kati ya Singida Black Stars dhidi ya Azam. Azam yupo juu kwa alama moja, lakini pia Azam bado ana mechi nyingine ngumu. Msimu huu Azam ameshuka, sio Azam ule msimu uliopita. Kuna matukio machache tu ambayo amejirejea kutoka msimu uliopita. Msimu uliopita alikusanya alama nyingi sana tofauti na msimu huu. Na bahati mbaya kwake kama atafungwa na Yanga, ina maana kwamba Singida Black Stars anaweza akaja akampita. Na bahati mbaya nyingine ambayo Azam ipo ni kwamba ameshatoka kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Walau Singida Black Stars anaweza kawepo kule. Sasa tuchukulie kwa mfano JKT Tanzania au Kagera Sugar ambao wapo au akina Pamba Jiji, wakina nani wanaweza akachukua hayo mashindano after Azam pia akakosa nafasi ya kwenda kimataifa. Najua ni ngumu Azam kukosa nafasi ya kimataifa, lakini kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni moja ya mechi nzuri ambayo tumeshuhudia. Azam wanapaswa kujipanga kutoka hapa kwenda mbele zaidi, waangalie wanahitaji nini kwenye kikosi chao, waangalie nini ambacho kufanya. Kwangu mimi msimu kilichobakia ni kuhangaika tu kubakia kwenye nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya pili tena hawezi wakasogea kwa pale ambapo walipo. Sio kwamba kwa mahesabu ya karatasi hawezi akafika, lakini kwa ushindani ambao upo Simba na Yanga, the way ambavyo wanaperform kila siku, ni ngumu sana kumuona Azam akisogea pale. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni udhihirisho kwamba ligi ngumu, udhihirisho kwamba ligi nzuri, na kama kuna kitu kizuri ambacho naona kwenye ligi, sio yule ambaye amezoea kushinda anashinda kila siku kila hizi. Kwa hiyo mechi kama hizi zinavutia, lakini Azam wanapaswa sana kujitafakari. Kocha Rachid Taoussi alianza vizuri sana msimu, katikati hapa mwishoni amekuja kama anapoteana, lakini kuna kitu kingine ambacho cha msingi sana. Ugumu wa ratiba pia nao unapaswa kuangalia. Azam amesafiri kutoka umbali mrefu sana. Ukiondoa Azam, angalia Kagera Sugar pia alisafiri kutoka Kagera mpaka Mbeya. Azam kasafiri kutoka Mbeya mpaka Singida. Walau siku tatu tu hazitoshi kiukweli. Kuna muda tunalaumu makocha, kuna muda tunawalaumu watu wengine, lakini mimi naheshimu sana makocha kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu wanakutana na changamoto kubwa sana. Ratiba zao zimekuwa ngumu sana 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 kutokana na vile ambavyo wao wanacheza. Kwa hiyo ni swala pia la bodi ya ligi kuangalia afya za wachezaji, kwa sababu hatuchezi ili kumaliza ligi, tunatakiwa tucheze ili tuangalie pia ubora wa ligi. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, Azam kabakisha michezo mitano, na huu ndo kwanza mwezi wa pili mwanzoni kabisa. Na ligi inaisha mwezi wa tano. Michezo mitano unaweza ukacheza mwezi mmoja tu, kila weekend mwezi mmoja unaweza ukacheza. Sasa unaweza ukajiuliza Azam wanawahi wapi? Walau timu kama Singida unaweza ukasema michezo mitano kwenye ligi imebaki, kama wataenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho kule wamebakisha michezo mitatu, kwa hiyo michezo nane, bado michezo michache sana. Kwa hiyo lazima tuangalie nini ambacho tunakitaka kwenye wakati huu. Kuna baadhi ya timu ambazo zinapoteza michezo kwa sababu ya hiyo uchovu, umbali mrefu. Kuna ruti nyingine hazifanyiki kwa ndege, ruti nyingine nilikuwa nasikiza Azam anasema hata kama ruti ya Mbeya na Singida ipo, kama unataka Mbeya lazima uende Dar es Salaam, Dar es Salaam uende Dodoma, Dodoma pia upande basi, kwa sababu Singida hakuna uwanja wa ndege ambao unaweza ukatua ndege. Kwa hiyo umeona hiyo ni changamoto nyingine ambayo unakuta. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ligi yetu ni nzuri, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kaongeza zaidi ubora wa ligi kuliko hapa sasa hivi tulipo. Tunapaswa kuangalia Azam kweli amepotea, Singida ameshinda, lakini hizi timu zinacheza michezo karibu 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 sana. Angalia kwa mfano Coastal Union ikacheza wapi? Ikacheza Kagera, siku ngapi ambazo zimepita mpaka kwenda kutoa Dar es Salaam. Ni ile ile tu changamoto nyingine. Je, wanatumia, kama wanatumia ndege inakuwa ni rahisi sana, lakini kama wanatumia gari inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima tuangalie nini ambacho tunakitaka kwenye hiki wakati. Mimi naitwa PDK_Mr Analyst. Usisahau kusubscribe hapo, endelea kufollow. Moja ya vitu ambavyo vizuri kabisa, uchambuzi wa kina tutaendelea kukuletea hapo hapo ambapo ulipo kwenye mitandao ya kijamii PDK_, Instagram, Twitter, Facebook na mitandao yote ya kijamii, jina hilo hilo moja ni PDK_.
PIDECK TV.